Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika nasiha yetu ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, rahmatullahi ala alalamin, rehma za Mwenyezi Mungu juu ya viumbe wake, na hasatan rehma za Mwenyezi Mungu katika waumini wa dini ya Kiislamu, na vile vile hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alituambia kwamba awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqum minan nar, kwamba kumi la kwanza ni rahma, ni sikitiko la Mwenyezi Mungu, na kumi la pili ni maghfira, na kumi la tatu ni itqum minan nar, ni kuachwa huri na moto. Je, tujiulize katika mwezi huu wa Ramadhani tumezichuma rehma za Mwenyezi Mungu? Tumepata sikitiko na kheri kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Na je, tumezitambua na twatambua rehma ya Mwenyezi Mungu na uzito wa rehma ya Mwenyezi Mungu juu yetu? Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam apiga mfano kwa hadithi ambayo kwamba imepokewa na Imamu al-Baihaqi kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam alimuona mama amempakata mwanawe na amemwambatisha na kifua chake na anamnyonyesha kwa huruma kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawauliza masahaba, atarauna hadhihi tarihatan waladaha finnar, je, mamuona huyu mama aweza kumtupa mwanawe motoni? Lau ataambiwa huyo mwanao mtupe motoni, aweza kulifanya hilo? Masahaba wakaangalia wakasema, la, hawezi kulifanya hilo. Namna tunavyomuona ana huruma, ana sikitiko, anamnyonyesha mwanawe, tena anamambatisha na mwili wake kiasi ambacho chaonesha kwamba ana sikitiko na huruma daraja ya juu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akawaambia masahaba, lallahu arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha. Mtume akasema kwamba Mwenyezi Mungu anarehemu zaidi, ni mrehemevu zaidi kwa waja wake kuliko huyu kwa mwanawe. Yani huruma ya Mwenyezi Mungu na rehma ya Mwenyezi Mungu kwa sisi waja wake ni kubwa zaidi na ina daraja zaidi kuliko mama kwa mwanawe. Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, itapokuwa siku ya Kiyama ataomba shufaa kwa Mwenyezi Mungu na atapewa shufaa na Mwenyezi Mungu. Katika kuwashufaia ummati wake, itafika mahali Mtume amuombe Mwenyezi Mungu, amwambie ya Rab, na kuomba umtoe motoni yule ambaye kwamba amesema la ilaha illa Allah, hata kama hakufanya amali yoyote. Mwenyezi Mungu atamjibu Mtume aseme, hadhihi laysat lak, hili si lako ewe Mtume Muhammad, wala yoyote hawezi kulipata hili. Wa izzati wa jalali, Mwenyezi Mungu ataapa kwa utisho wake na ataapa kwa ukubwa wake, aseme kwamba wa rahmati, ataapa kwa sikitiko lake, aseme la adau fi nnari ahadan yaqulu la ilaha illa Allah, simuachi yoyote kubakia motoni ambaye katika dunia alisema la ilaha illa Allah. Angalia huruma ya Mwenyezi Mungu, namna anavyomhurumia mwanadamu katika hali ya kuonesha msimamo wake. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba wake, akawa anawafahamisha kwamba yaumul qiyama Mwenyezi Mungu atamwambia mwana wa Adamu, ingia peponi birahmati, ingia peponi kwa rahma yangu. Mja atajikua kwa amali zake, aseme ya Rabbi bal biamali, mimi naingia peponi kwa amali yangu, nimeswali duniani, nimefunga, nimetoa zaka, nimesoma Qur'an. Mwenyezi Mungu atamwambia tena kwamba udkhul jannati birahmati, ingia pepo yangu kwa rehma zangu. Mja atasema bal biamali. Mwenyezi Mungu atamwambia ule mja, hapa hapo simama, tuanze kuhesabu neema kuanzia kila aina nilokupa ya ilmu ya aanze kuhesabu moja baada ya nyingine.
Pengine mkono tu au jicho leo limemaliza swala na zaka na hija na qiyamu leili. Kitahamaki yule mja atakuwa neema za Mwenyezi Mungu aliompa akizihisabu zimemaliza rehma yake, zimemaliza amali zake, iliyobakia ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Ule mja akubali na alalame, aliye kwa Mwenyezi Mungu, ambie ya Rabbi, naomba niingie peponi kwa rehma zako. Mwenyezi Mungu amwambie udkhul jannati birahmati, ingia pepo yangu kwa rehma zangu. Hapa tumeona kwamba rehma Mwenyezi Mungu ni kubwa kwetu sisi, yataka tuzitambue. Tukizitambua rahma za Mwenyezi Mungu kwetu sisi, ndo tutaweza kufika katika malengo ya sisi kuumbwa. Ndipo utaona wanavyuoni wetu zamani walikuwa wakifasiri Ar-Rahman, Ar-Rahim, wanafasiri Ar-Rahman mrehemevu mno mwenye kuwarahamu wema na waovu hapa duniani, Ar-Rahim mrehemevu mno mwenye kuwarahamu wema watupu kesho akhira. Hii ndiyo rehma Mwenyezi Mungu juu yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani usimalizike ila sote tumefinikika na rehma za Mwenyezi Mungu na tuishi katika rehma za Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu.